Baada ya awali klabu ya Simba kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya, klabu hiyo ilitangaza kampuni ya M-BET kuwa mdhamini mkuu wa klabu, lakini hawakuainisha thamani ya mkataba wala itakuwa ni mkataba wa muda gani na pengine ongezeko litakuwaje. Lakini leo rasmi sasa klabu hii imeweza kuweka kila kitu bayana katika mkutano ambao umefanyika na waandishi wa habari ukiongozwa na ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez na meneja wa habari na mawasiliano Bwana Ahmed Ali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ni kwamba thamani ya mkataba kwa muda wa miaka 5 ni shilingi bilioni 26. Naam, ndivyo ambavyo inaelezwa, ikiwa kila msimu ama kila mwaka, mwaka wa kwanza itakuwa ni takriban bilioni 4.6 na baadaye mwaka wa pili kutakuwa na ongezeko bilioni 4.9, hivyo hivyo mpaka kufikia miaka 5. Tunajaribu kutazama tija ya huu mkataba. Ni mkataba ambao unaendana na thamani ya Simba, na kulijadili hilo ni naye hapa Abissay Stephen Jr. Huyu ni Abissay Stephen Jr, mtoto wa mtangazaji wa zamani wa shirika la utangazaji la taifa mzee Abissay Stephen. Kwa hiyo tunaye Junior kijana wake hapa, mchambuzi wa soka kutoka EATV na East Africa Radio. Tuzungumze naye kuhusiana na hili la mkataba. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gavas John yuko nyuma ya kamera. Junior, safi bwana.
Niambie. Ah, kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Ah, Mungu anasaidia.
Nimefurahi sana kuona ndugu yangu.
Nimefurahi pia. Tunaona mara mwisho Dar es Salaam, lakini kabla hapo ilikuwa Iringa. Yeah.
Tujaribu kutazama mkataba wenyewe. Kwanza thamani ya mkataba bilioni 26, ukitazama na thamani ya Simba kwa muda wa miaka 5 vinarandana. Unadhani imefikia hatua sasa Simba imefikia thamani hiyo?
Niwapongeze Simba management, yani bodi yao, CEO wanafanya kazi nzuri. Leo nasikia klabu ya Tanzania ina sign bilioni 5 kwa msimu, ni ile rekodi kwenye nchi. Hivi karibuni Yanga aliweka, lakini hii Simba wanakuja kuivunja kwa sababu mwanzoni kuna sehemu ambazo wanarandana kwenye bilioni 4 4, lakini kuna muda ule mkataba miaka inayoenda inakuwa. Kwa hiyo Simba wana bilioni 4.6, bilioni 4.9, bilioni 4, bilioni 5, bilioni 5 point point. Kwa hiyo hizo ni rekodi. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini kuangalia thamani kama ina tija, kuna vitu vingi wanaangalia watu wa biashara na uchumi. Cha kwanza wanaangalia tukiweka bilioni 5 na biashara yetu hapa kwenye jezi yako itawafikia vipi watu ili waweze kuongeza mtaji kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo hapo utaiangalia Simba kimafanikio, namna inavyohusisha watu. Hivi karibuni Simba amekuwa bingwa ligi kuu mara 4, imeongeza fan base, imeongeza thamani sana. Hivi karibuni Simba amechukua makombe ya shirikisho, by the way, tokea amerejea yeye ndo bingwa wa kihistoria, ameiongezea thamani brand yake Simba kimataifa na robo finali 3, amejiweka kwenye eneo zuri la kujulikana zaidi Afrika na kwingineko. Kwa hiyo hizi zote juhudi zinafanya brand ya jina la Simba liwe na business goodwill ambayo kwao hiyo ndo asset ambayo wanaiuza njiani. Kwa hiyo wanasema ukizungumza Simba unazungumza mafanikio. Kwa hiyo mafanikio, mtaji wa watu, mafanikio, makombe, ndio maana unajiona una thamani hiyo. Lakini kama bado haitoshi, kwenye vilabu 5 bora Afrika ambavyo vina nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, Simba kutoka Tanzania inaingia. Nakumbuka Twitter wana watu milioni 1 tayari, mtandao wao wa Instagram wana watu almost ndani ya siku mbili tatu wanaweza kufika milioni 4. Ukienda YouTube wana watu 300,000 na zaidi ya 4,000. Ni timu ambayo inaongoza Tanzania kuwa na wafuasi kwenye mitandao ya kijamii na zile interactions. Kwa hiyo ni rahisi kumwambia mtu anataka kuwekeza na wewe kwamba ukinipa fedha yako, ukinipa jina lako la biashara, watu wangu ni hawa milioni 1 Twitter, watu wangu ni hawa milioni 4 Instagram, watu wangu ni hawa 304,000 YouTube. Kwa hiyo nikichukua jina lako nikiweka hapa, hawa ndo watu wa Tanzania na nje ya Tanzania watakaoona. Kwa hiyo nitafikia watu wengi ndani ya muda mfupi. Simba pia wana Simba app. Hiyo yote ni platform ya kufikia watu wao ambao wao kwao ni mtaji. Kwa hiyo inafika hatua sasa vilabu vyetu vinaweza kutumia idadi ya namba ya watu wao, mashabiki, wanachama, kuconnect, kuwafanya kuwa hela. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwao. Ndio tunataka tuvione vilabu hivyo kwa sababu hizo fedha zikiingia, imagine kwenye bajeti yao ya msimu uliopita walitangaza bilioni 6 na kwa hiyo leo bajeti ya msimu mzima wa Simba M-BET amekava. Kwa hiyo bilioni 3 ya ruzuku ambayo alikuwa anatoa mwekezaji Inaongezeka, inaweza ikawa 6. Vyanzo vya gate collection, mdhamini mwingine wa jezi kama bilioni 2, sijui umenielewa. Na kila wanapofika stage za Afrika na fedha nyingi wanachukua, unaona bajeti yao inaenda kuwa kubwa sana. Ikiwa kubwa ni rahisi sasa kwenda sokoni kusema unachukua mchezaji kutoka vilabu vikubwa Afrika. Matokeo yake vikikolea plus bench bora la ufundi, timu inaweza ikafika mbali sana Kiafrika. Ndivyo ambavyo ndoto yao ilivyo. So hii mikataba ndio ambayo tunaitaka Tanzania kwenye vilabu. Yanga juzi alikuwa na rekodi hiyo, hivi karibuni tumeona leo Simba ameivunja. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwenye hilo na makampuni mengine ambayo yanawekeza na kutoa thamani na kuheshimisha ligi zetu.
Ukijaribu kutazama mkataba wa kwenda kuwa mdhamini mkuu wa club hauna return ya moja kwa moja, labda kama TV rights, labda kwa watu ambao wana maudhui yao wanayozalisha ni paid content, kwamba unalipia una subscribe ndio uone. Lakini kwa hii maana yake hakuna return ya moja kwa moja, yani unategemea upate mileage, uonekane, watu wavutiwe, ndio waende kwenye ile huduma unayoipata. Unadhani M-BET kwa namna gani wame risk pesa yao na unaamini na kwenda kuwalipa?
Ritani, watu wa biashara wanaangalia vitu vingi. Chapa ile ikiwa ina sifa nzuri, huo ni mtaji ambao huwezi kuufanisha na fedha. Nikisema tu labda Oscar Nixon ni kijana mwadilifu, huo ni mtaji wako nimekupa. Siwezi kuufanisha na milioni 1. Maana yake kwenye kila kitu kitahitaji uadilifu wote utaingia. Kwa wao wanaona return yao ni kwamba Simba inapofanikiwa, chapa ile ikiwa pale, wapo wana Simba ambao wataamini kwamba Simba inafanikiwa kwa sababu M-BET aliweka hela. Basi sisi faida yetu kwa kuunga mkono M-BET, ngoja tukabashirie huko M-BET. Kwa pale ndo return inapokuja. Lakini lile neno linavyozidi kwenda Afrika Mashariki na Kati, maana yake M-BET watu wanaenda kuangalia ni kitu gani. Kama ambavyo zamani vilabu vikubwa vikibadilishwa main sponsor. Mfano Real Madrid walikuwa na Bwin, mtu akawa anajua nini Betwin, mtu anaenda anaingia, kumbe ndo hii. Kutokana na kuwa mfuasi wa Real Madrid anaamini sehemu yote ya kubeti sio sahihi, ni pale Bwin. Lakini mwingine wakawa Fly Emirates, kuna time yeye anajua kuna usafiri mwingi, kuna vitu vingi, lakini akiona akivaa ile anahisi amevaa Madrid. Kwa hiyo ni rahisi shabiki wa Simba kusema mimi nabashiria M-BET kwa sababu anaona ni Simba, anaona M-BET ni Simba. Kwa hiyo ule mtaji wa wana Simba wote sio rahisi wote wakabashiri huko, na wengine huenda wabashiri na vitu vingine, lakini ndivyo ambavyo wanajijengea hiyo imani. Kwa hiyo M-BET anaamini katika ile audience yote ya Simba, sio rahisi kukosa watu 1000 tu kati ya wale wote Tanzania nzima na nje ili wabashiri. Wakibashiri kwa 1000 moja kwa watu 1000 ni hela nyingi. Wakifanya hivyo kwa miaka 5, hela ambayo wameitoa na uwezo wa kuirudisha. Kwa hiyo wanaamini hivyo. Kwa hiyo sioni kama ni kuriski sana, kwa sababu kuna vitu na imani wametaka kuviweka ili viweze kuonekana. Kwa hiyo ile brand name ikiwa associated na timu inayofanya vizuri, mashabiki wanaamini ile brand name ndio chanzo cha timu yao kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiwa unazungumza vizuri tu, hiyo tayari ni business goodwill kwenye brand yako.
Na wakati Barbara Gonzalez, ofisa mtendaji mkuu, anajaribu kuelezea kwa maana ya kwa nini imekuwa M-BET na si kampuni nyingine, sababu kubwa anasema M-BET imetimiza matakwa ya Simba Sports, kile ambacho walikuwa wanakihitaji M-BET wamekitimiza kwa 100%, yani 100% wametimiza. Akaelezea pia kuhusiana na kwamba contract inagusa senior team, haiendi kule kwa vijana na kadhalika. Hili la M-BET kutimiza kwa 100% kwa kiwango gani linatengeneza deni kwa Simba kuweza kuhakikisha kwamba na wao wana play part yao ili kuhakikisha M-BET wananufaika na mzigo walioweka?
Ili Simba nadhani wameridhika 100% kwa vitu ambavyo waliwaambia M-BET. Cha kwanza nadhani kuna thamani ya hela walitoa. Hivi karibuni tumeona walikuwa na SportPesa lakini ilishindikana. Inaelezwa walidemand kiasi cha fedha ambacho kikubwa ambacho labda SportPesa hakuweza kumiti. Kwa hiyo cha kwanza M-BET alimiti hapo, lakini modes of payments nadhani hivyo kwao ni vitu vya ndani, kwamba kuna mwingine anakuwa mdhamini mkuu lakini namna yake ya malipo klabu nyingine inaweza isipokee. Sisemi SportPesa no, yani ni mfano tu kwamba kuna mwingine anasema kwa fedha hii sawa tumeweka hii bilioni 26 ila mimi silipi yote, sawa. Nakupa tu ya msimu huu, labda kwa msimu ujaanza nitakupa nusu. Au mwingine anasema mimi nakupa robo, kwa mimi nalipa miezi mitatu mitatu mpaka msimu naishi. Kuna mwingine anasema mimi nakupa nusu. Sasa hiyo ni wenyewe wanazungumza, ambaye atakubaliana nusu kulingana na Simba anavyotaka kwake ni takwa lingine. Kwa hiyo naamini hivyo wameangalia, lakini deni ni kwamba Simba wanakuwa challenged kwamba Katika sera ambayo najua wamemuuzia M-Bet ni kumwambia watahakikisha wanatetea mataji yao, ili M-Bet akiona Simba inazidi kukua kwa kupata wafuasi na kuwa bingwa, atazungumzwa, ataonekana zaidi. Basi ndio deni ambalo Simba anakuwa nalo, kwamba anahakikisha ili nipate uwekezaji mwingine mkubwa ni lazima niende uwanjani na timu bora, benchi la ufundi bora, uongozi ambao hauna misuguano, concentration iwe kwenye mechi, nishinde michezo mingi, niwe bingwa wa ligi, niwe bingwa wa FA, niwe bingwa wa Mapinduzi, nifike mbali Afrika. Hivi sasa wana ndoto yao ya kufika nusu finali. Wafanye hivyo, ndio deni ambalo wanakuwa challenged na mdhamini. Kama timu ikifanya vibaya sana kuliko kawaida, kuna vitu ambavyo nadhani vitakuwa sio rahisi. Ndio maana unaona vile vikutu vidogo hivi kupata udhamini mkubwa sio rahisi, kwa sababu mdhamini anajua uwezo wao wa kufanya mambo makubwa sio rahisi. Ndio maana anaenda kwenye hivi vilabu vikubwa. So nadhani hiyo ndio deni ambalo analo, kwamba afanye vizuri uwanjani, azidi kuuza brand name ya mdhamini mkuu wake.
Na Abissay, nadhani kwa sasa nini kifanyike barani Afrika kwa ujumla tu hivi, kwa sababu Simba wameingia mkataba na M-Bet, kampuni ya kubashiri, Young Africans wana SportPesa, kampuni ya kubashiri, lakini ukija kwenye upande wa CAF, wao wana mshirika wao wa Nex ambao wanafanya naye kazi, na automatic wakishafika kwenye stage zile ambazo ziko chini ya CAF, na lazimika umuondoe mdhamini wako ambaye ana tabia ya ushindani wa kibiashara na mdhamini ambaye yuko CAF. Nini kinapaswa kufanyika? Manake kama vile kuna namna ambavyo hawa wadhamini mkuu kuna muda wanajitoa kuweka fedha nyingi, pengine waweze kunufaika hata timu ambayo inakwenda kufanya makubwa kwenye michuano mikubwa, lakini hawapati nafasi hiyo.
Ya, ni kweli najua M-Bet na wadhamini wengine wakuu wangetamani kuonekana kwenye michuano ya kimataifa Afrika, lakini kwa sababu kama walivyosema mkataba wa mdhamini mojawapo wa CAF ni kampuni pia ya kubashiri ambayo haitaki mgongano wa kimaslahi. Yaani CAF wanaamini mechi zangu zinaangaliwa zaidi, nikitumia chapa ya mdhamini mkuu wa hii michuano itaonekana zaidi. Akiingia mwingine anafanya biashara sawa na hii, tutagawana wafuasi, nitamdhulumu huyu ambaye ananidhamini mimi. Kwa hiyo wasiwepo. Na uzuri ni kwamba wao ndio ni haki zile. Kwa hiyo wanaingia mikataba na vilabu, wanawaambia kabisa, kwa mimi ninahodhi hii michuano, hamruhusiwi kuwa na sponsors ambao ni sawa na hao kwenye michuano hii, huko kwingine fanyeni, ila hapa haiwezekani. Ndio maana tunaona Simba akienda huko wanatoa, wana visit Tanzania, waliweka msimu uliopita. Yanga kwa sasa hivi watu waliofika na wao itabidi watoe waweke kitu kingine. Sasa Afrika fedha inahitajika kwa kitu kingine, ndio solution ya vitu vingi kwa kuanzia. Kwa hiyo kinachotokea ni understanding ya kibiashara tu kwamba wanakuepesha mgongano wa kimaslahi, kitu ambacho naamini hata hapa kuna timu DTB. DTB wao walikuwa daraja la kwanza, ni taasisi ya kifedha. Wakati inapanda ligi, mdhamini mkuu wa ligi ni taasisi pia ya kifedha.
Wana NBC.
Yes, kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mgongano hapo. Na yeye NBC naye ana vitu vyake anaainisha kwa bodi ya ligi viende vitekelezwe na vilabu, ikiwemo kuvaa nembo. Sijui umeelewa. Sasa ile timu pia ni taasisi ya kifedha. Sasa inaendaje kujitangaza vikiwa taasisi mbili kwenye jezi moja ambazo zinafanana? Unaonekana huna usmart na unachokifanya. Kwa hiyo inaelezwa ni moja sababu iliyochangia ibadili jina, ukiondoa tu kwamba iliuzwa. Kwa hiyo ilichangia kabadili jina. Kwa hiyo kwa watu wa business hii haina shida yoyote, lakini kwa Afrika ndo unakuta mdhamini kuna sehemu anaishia na yeye anafahamu, ila ikitokea mdhamini anaweza aweke hata fedha nyingi kiasi gani, klabu haitakuwa na nguvu ya kuiambia shirikisho husika kwamba bwana, mimi napewa hela nyingi kuliko huku CAF, mimi nachotakiwa kufanya ni kumtembeza huyu. Hapana, yule ambaye anahodhi michuano ndo ana haki ya TV rights, atazigawa kwa vilabu, lakini ndo mwamvuli kama eneo la kiongozi. Kwa hiyo ndio maana tunaona bodi ya ligi inaingia contract, lakini kuna sehemu ya fedha zinaenda kwa vilabu, yeye ndio main say. Kwa hiyo hata kwa Afrika iko hivyo, CAF wadhamini wao pia watu wa kubashiri wakiingia kwa Simba na Yanga the same. Kwa hiyo wao ndo wanamiliki michuano, wanawaambia hizo mtoe, msivae huku, mkifika huko mvae. Kwa hiyo mdhamini yule wa Simba atakuwa anajua kabisa kwamba Simba ikienda kimataifa ni Visit Tanzania, ila ikibaki hapa ndani atakuwa M-Bet.
Bana, hii ni challenge kwa sababu nakumbuka EPL miaka ya nyuma ilikuwa inafahamika kama Barclays Premier League. Na Liverpool walikuwa wana Standard Chartered Bank kwenye kama mdhamini mkuu wa klabu, na walikuwa wanakwenda wote, Barclays yuko hapa, Standard Chartered yuko hapa, maisha yanaendelea.
Standard Chartered anapiga mbele ya. Kwa tunaweza kufika kama uelewa huo, tukiwa na audience hiyo, tukiwa na nguvu ya watu wanaweza kushawishi management hivyo zikafanyika.
Tunaweza kufika huku.
Lakini kwa watu wengine wenye business huwa hawapendagi hiyo challenge ya hivyo.
Kwamba hapa anafungua duka anauza samaki na wewe unafungua samaki hapa hapa. Kwa hiyo kuna muda tu tutatupiana maneno, lakini najua kuna mteja atakuja hapa, atapita, atakuja hapa, wa kwangu atakuja huku. Hii mifarakano ndio huwa hawataki. Lakini kwa wenzetu audience ni kubwa, wanapenda challenge ili wakue. Kwa hiyo wanaamini tukikutana sehemu moja watu ambao tunafanana, kila mtu ataumiza kichwa kumpata Oscar Nixon anunue bidhaa yake. Lakini kwetu kidogo kuna sheria zinatukinga. Safari ipo ni ndefu, tuendelee tu kusoma sana, huenda kuna siku na sisi tutafika huko kama wenzetu wanavyofanya.
Mkataba huu wa Simba unawafanisha nani Abissay kwa ukubwa wake?
Kwanza haijawahi kutokea Tanzania kupata udhamini wa main sponsor bilioni 5 kwa msimu mmoja. Bilioni 4 ile ya awali msimu unaokuja point Yanga aliweka kabla hii ya Simba. Bilioni 4 tena point ikawa ni rekodi kwa sababu Yanga alikuwa hajafika bilioni 4.9 au point 8. Simba ameweka rekodi hiyo, lakini pia ameongeza, ameenda hadi 5. Kwa hiyo huna cha kufanisha nao kwa sababu ni mkubwa Tanzania kwenye historia tokea ligi yetu na vilabu au mpira uanze kuchezwa. Hakuna club Tanzania ambayo kwa msimu mmoja amepata uwekezaji wa bilioni 5. Nakumbuka ilikuwa Stand United walipata Akasia almost miaka mitano sita iliyopita, lakini kwa wa 1 billion kwa msimu ambao baadaye Simba na Yanga wakambiti kwa kupitia SportPesa, lakini baadaye Yanga akambiti kwa kupitia tena SportPesa, lakini hii ya Simba it's massive. Huu ni uwekezaji mkubwa sana.
Shukrani sana Abissay.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni Abissay Stephen.
Lakini cha kumalizia, niliona kuna mchezaji anaitwa Jackson Muleka wa TP Mazembe, wa TP Mazembe.
Yule wa Young Boys.
Sasa yule kama kumbukumbu zangu haziko vibaya ni kwamba alikuwa miaka 20, aliuzwa klabu moja Ubelgiji bilioni 26. Kwa hiyo Jackson Muleka mmoja miaka 20 ni mkataba wa mdhamini mkuu wa miaka 5 wa Simba. Wenzetu wamefika hatua hiyo ya kusajili wachezaji. Juzi pia nimeona Al Ahly wamemuuza Benon beki wao, wamempeleka Qatar huko. Bilioni 5 mchezaji miaka 28. Kwa hiyo yeye tu ni udhamini mkuu wa Simba kwa miaka 5. Thamani ya mchezaji huyu mmoja. Wenzetu wamefika level hiyo.
Mimi nikushukuru sana ndugu.
Shukrani.
Bana, huyu ni Abissay Stephen Jr, mchambuzi wa soka kutoka EATV na East Africa Radio. Nasisitiza hapa ni Junior jamani, huyu sio mzee Abissay mwenyewe, huyu ni kijana wake ambaye pia naye yuko kwenye taaluma hii ya habari. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, watafute Instagram kama K4S Security. Mapembe Lokago, fahari wa bahari, miamba wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako waone. Tunao vile vile Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum na bidhaa zote zinazohusu masuala ya ujenzi. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo bure pamoja na usafiri wanashughulikia. Vile vile tunao ndugu zetu wa Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao vile vile Vunja Bei. Vunja Bei ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile Ndambo UPVC and Grass, wauzaji wa huduma ama bidhaa mbalimbali za PVC, pamoja wanatengeneza madirisha na milango ya aluminium. Wenyewe wanapatikana Dar es Salaam Goba njia 4. Watafute Instagram kama Franco_Ndambo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gavas John yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo leo, tunazungumza mabilioni ya fedha.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.